Naitwa Dr. George Adriano Nyambuya, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mkongwe kabisa, na leo nimechukua fomu na nimeweza pia kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki, kwa maana nina wania nafasi nipitishwe na chama kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Na pengine swali linaweza likawa kwa nini nimechukua fomu kuwania nafasi hii. Kwanza niseme Tanzania sio tu ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Tanzania ni nchi ambayo ni muasisi wa jumuiya hii. Kwa hiyo ni lazima tuwe mstari wa mbele katika kuiendeleza jumuiya yetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika kwa uwepo wake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na niseme tu kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina nafasi nzuri ya kunufaika kwa uwepo wake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu ya vitu ambavyo tunavyo kama nchi. Kwa maana ya rasilimali watu, kwa maana ya ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile biashara pamoja na viwanda. Kwa hiyo uwepo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni muhimu kwa sababu tunaweza sasa watu wetu wakafanya kazi ndani ya jumuiya hiyo. Kwa hiyo mimi ni shauku yangu pengine nikipata nafasi hii nisimamie sera mbalimbali zinapoandaliwa, lakini vile vile zile ambazo zitakuwa ni nzuri, ambazo zitawezesha wananchi wetu au watu wetu kunufaika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile pamoja na yote hayo, usalama katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni muhimu sana. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye atasimamia swala hilo, lakini vile vile amani ambayo ndio inawezesha sasa wananchi wetu kufanya kazi kwa mashirikiano na kujifunza kutoka kwa nchi wanachama kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, uwepo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na sisi kama wanachama waasisi ni lazima kuhakikisha kwamba jumuiya hiyo inaleta manufaa na tija kwa wananchi wetu, na mimi niko tayari kusimamia hilo. Lakini tuna changamoto kadhaa ambazo ziko katika Afrika Mashariki, lakini bado mengi yamefanyika mazuri, na changamoto mmojawapo ni miundombinu ambayo inaziunganisha nchi hizi. Lakini kwa sasa hata waandishi wa habari kila mmoja anaona juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga miundombinu mbalimbali, reli, barabara, viwanja vya ndege. Sasa hivi vyote vinahitaji mtu ambaye anapokuwa katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki anaweza akaleta fursa hizo na kuzifikisha kwa wananchi wetu ili kuhakikisha na wao wananufaika na miundombinu hiyo ambayo inawaunganisha na nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimechukua fomu hiyo na nina imani kubwa kwamba ninaweza kutekeleza jukumu hilo kama ambavyo itahitajika. Na kuna changamoto nyingine ambazo tunazo ambazo ni muhimu kuzisimamia, na hasa kuhakikisha vijana wanapata ajira kupitia nchi hizi ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kujifunza kupitia hizi nchi nyingine na kuendelea mbele ili kuwa na ustawi wa wananchi wetu kama ambavyo ni miongoni mwa lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sisi kwa mfano Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ametuonyesha njia kwa Royal Tour, kwa maana ya kwamba kama nchi tuna kitu tunaita competitive advantage, kwa maana tuna vivutio vingi vya utalii, tuna rasilimali nyingi, tuna bandari na vitu vingine ambavyo vyote hivi tunapokuwa kwenye jumuiya hii lazima tuhakikishe vinawanufaisha watu wetu na kuleta tija kwa watu wetu. Lakini nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza demokrasia kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bila hivyo pengine nisingekuwepo hapa nikichukua fomu. Lakini chama kinatoa demokrasia na kinasimamia vizuri bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo kila mwanachama anaweza kuwania nafasi, lakini pia tunaheshimiana. Lakini vile vile nimpongeze na kumshukuru Katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Emmanuel Nchimbi, lakini vile vile naibu katibu mkuu wa chama Comrade Mongella, bila kumsahau pia kaka yangu mwenezi wetu wa chama Comrade Makala. Ninaamini kwamba nikipata nafasi hii ninaweza kuiwakilisha vizuri nchi yetu katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.